Mshindi wa taji la urembo la Rwanda mwaka 2022, Divine Nshuti Muheto amefikishwa mahakamani jana Oktoba 31 mwaka 2024 baada ya polisi nchini Rwanda kuthibitisha kumkamata kwa makosa ya kuendesha gari akiwa amelewa na bila ya kuwa na leseni na kisha kusababisha ajali ambayo ilipelekea kuharibu miundombinu nchini humo na kisha kukimbia eneo la tukio mara baada ya ajali, ambapo ofisi ya mwendesha mashtaka sasa nchini humo imeomba mrembo huyo aweze kufungwa mwaka mmoja na miezi 8 kwa makosa hayo. Mgawanyo wa makosa hayo ni miezi 6 kwa kuendesha akiwa amelewa, miezi 2 kwa kuendesha bila leseni, lakini mwaka mmoja kwa kukimbia baada ya kusababisha ajali hiyo na kuharibu miundombinu. Lakini pia kuwa na kiwango fulani cha alcohol ambacho ni kikubwa kulingana na kile ambacho kinadhibitiwa kwa maana ya mamlaka zinaruhusu. Hivyo baada ya kusomewa mashtaka hayo, Divine ambaye amewakilishwa na mawakili watatu amekiri kosa la kuendesha akiwa amelewa na kukimbia, lakini amesema hakukimbia ili kutoroka, bali aliogopa kwa sababu watu wengi walikusanyika na kuhofia kwamba wangemuumiza, na kusema polisi walipofika eneo la tukio alirudi yeye mwenyewe. Mrembo huyo alipata umaarufu aliposhinda shindano la Miss Rwanda mwaka 2022 kabla ya serikali nchini humo kusitisha shindano hilo baada ya kuwepo kwa tuhuma za utovu wa maadili dhidi ya waandaaji. Lakini hakimu wa mahakama hiyo baada ya kusikiliza pande zote mbili amesema hukumu itatolewa Novemba 6 mwaka 2024 na Miss huyo bado anashikiliwa na jeshi la polisi nchini humo, kwa maana kwamba amerejeshwa rumande. Hii ni Quick Facts ya Laustv. Hello, it's your boy Giduslaus, GIDUSLAUS. Unaweza pia ukanipata hivyo kupitia mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Bye.
Let's go. This is Quick Fact. Quick Fact. Let's do this quick.